Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi ambacho kinaanza na kipengele cha Yasemavyo Magazeti. Hapo awali ulikuwa naye Latifa Saidi akikusomea magazeti mbalimbali ambayo ametufikia studio kwa siku hii ya leo. Kuinuka kwake Latifa ndio kunaniruhusu mimi niketi hapa kwa ajili ya Jahara, mahala ambapo tunakuwa na mahojiano na watu mbalimbali kuhusu mada mbalimbali ambazo tunakuwa tumeamua ama wageni wetu wamependa tujadili nao ili iweze kukufikia wewe Mtanzania, ikiwa kama ni sehemu ya kupata elimu na mafunzo mbalimbali. Jina langu ni Hamisi Christopher, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa. Na kwa siku ya leo tumepata bahati ya kutembelewa na Mama Lutgard Kokulinda Kagaruki. Huyu ni mkurugenzi mtendaji kutoka Chama cha Kudhibiti Tumbaku Tanzania. Kubwa zaidi tu kukumbukwe, kila inapofika tarehe 31 mwezi wa 5, mwezi ambao umekwisha huu mtazamaji, ni siku ya kupinga kudhibiti matumizi ya tumbaku duniani. Mama Lutgard, karibu sana katika studio zetu, tunafurahi kuwa nawe.
Asante sana, asante kunikaribisha.
Sawa, tuzungumzie kwanza, kulikuwa na kauli mbiu mwaka huu kwamba tumbaku na afya ya mapafu, tumbaku na afya ya mapafu. Ukiangalia kwa undani kabisa inaonyesha jinsi gani tumbaku ina ukiangalia hii iko chanya, lakini inaonyesha kwamba inaweza ikasababisha afya ya mapafu na magonjwa mengine mengi kutokana na matumizi ya tumbaku. Harakati Tanzania za kupinga tumbaku mpaka sasa hivi zikoje, kutoka sana sana tukizingatia na chama chenu ambacho kinafanya kazi ya kudhibiti tumbaku Tanzania? Harakati zimefikia wapi na mnafanyaje kazi katika kuifikia jamii kuwa na uelewa zaidi?
Asante sana Christopher.
Karibu.
Labda tungeanza kuifahamu siku yenyewe.
Ndio.
Siku ya kutotumia tumbaku duniani ilichaguliwa baada ya kugundua kwamba tumbaku ni janga la kimataifa. Shirika la Afya Duniani likaona hili janga, njia bora na pekee ya kuweza kukabili ni dunia kuja pamoja. Na kwa hiyo ikatengeneza mkataba maalum wa kudhibiti matumizi ya tumbaku. Sasa katika kujaribu kutoa hamasa ndio ikachaguliwa hii tarehe 31 Mei kuwa siku ya kutotumia tumbaku duniani. Nia kubwa ikiwa ni kutoa hamasa kwa nchi husika kuweka mikakati ya uhakika, na hapa tunaongelea sera, sheria ambazo zitakuwa na nguvu ya kuweza kudhibiti tumbaku na madhara yake. Na labda tufahamu kwamba tumbaku kwa kweli kama nilivyosema ni janga la kimataifa. Kwa mwaka, kwa takwimu za sasa hivi ambazo ni mpya kabisa, kuna duniani kuna vifo milioni 56.9. Na kati ya hivyo vifo milioni 8 vinatokana na tumbaku. Na tumbaku haimwathiri mtumiaji tu, kama unavyojua ukiwasha sigara ile moshi unasambaa. Kwa hiyo hata wale walio karibu na wewe wanadhurika. Kwa hiyo watu milioni 1 kwa mwaka wanakufa kwa kuvutishwa moshi wa tumbaku bila kutaka kwao.
Kati ya hii milioni 8.
Ehe. Na kwa hiyo hapa tulipo ujue mimi na wewe na yule ni wahanga, tunavutishwa.
Ndio.
Afadhali mvutaji anachagua Sportsman, Sportsman inaitwa siku hizi, au SM. Wewe kwa siku utajikuta umevuta brands hata 10. Na sasa hivi Tanzania ziko zaidi ya 10 brands. Kwa hiyo sote tuko katika hatari ya kupata magonjwa hayo hayo. Lakini pia wakulima wa tumbaku nao ni wahanga wa madhara ya tumbaku. Ili kushika tu lile jani, tumbaku niseme ina kemikali zaidi ya 7,000 ndani yake, na 70 zimehakikishwa, zimethibitishwa kusababisha saratani. Sasa mkulima anavyoshika tu lile jani, ule uteute ukimwingia, ile kemikali muhimu ambayo ni nicotine inamwingia kwenye ngozi. Tangu ile anavyopanda utasikia wanaumwa vichwa, vichefuchefu, wakina mama wanaweza kutoa mimba. Kwa hiyo nao ni wahanga wa hizi takwimu hizi. Kwa hiyo ndio sasa ikaonekana dunia tuje pamoja kwa kweli, tujitahidi kuweka mikakati ya uhakika, kuhamasishana kupinga hili janga. Sasa kwa Takwimu za kwetu Tanzania ambazo hizi zilifanywa na zinaitwa STEPS, zilifanywa na Taasisi ya Utafiti wa Binadamu NIMR, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Shirika la Afya Duniani wakishirikiana. Inaonyesha kwamba asilimia 14.1 wa Tanzania wanatumia tumbaku. Tumbaku ni inavutwa, inabuiwa kwenye ugoro, inatafunwa, inanuswa, bidhaa zote hizo zinatokana na tumbaku. Na wanaume wanavuta zaidi kuliko wanawake. Kati ya hiyo asilimia 26 ya wanaume wanavuta na 2.9 ya wanawake wanavuta. Lakini tujue kwamba kwa sasa hivi kama mtakuwa mnaangalia hasa kwa vijana, mabinti, uvutaji kwa wanawake unapanda sana kwa kasi ya ajabu. Na kwa wenzetu ambao wana historia ya zamani ya kuvuta nchi zilizoendelea, wanawake wana asilimia kubwa sana pia ya kuvuta. Kwa hiyo na sisi kama hakutakuwa na mikakati ya uhakika, tuna hatari ya kufika huko. Lakini pia tujue kwamba tumbaku ni sababishi kubwa zaidi ya magonjwa yasiyoambukiza. Tuna visababishi vya msingi kama vinne vinavyoleta sababisha ya magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo tumbaku nambari 1, pombe ya kuzidi, ulaji mbaya, kutofanya mazoezi. Vyote hivyo vinasababisha haya magonjwa yasiyoambukiza ambayo ni saratani, moyo, kisukari na magonjwa sugu ya kifua au mfumo wa hewa.
Ndio.
Sasa tumbaku ndio inayoongoza.
Inayoongoza.
Kwa hiyo tumbaku yani ni muhimu sana kuidhibiti, kuweza kudhibiti haya magonjwa. Na ndio maana huo mkataba niliotaja umeingizwa kwenye maendeleo, mpango mkakati wa maendeleo endelevu ambao tuna imani kwamba ukiweza kudhibiti matumizi ya tumbaku angalau kwa 30% kidunia, utaweza kufikia yale malengo endelevu ya 2030.
Sawa. Tukizungumzia hapo kwenye kupinga tumbaku kama hivyo, nyinyi mkiwa kama chama sasa na ukiwa ni mkurugenzi mtendaji, tungependa kufahamu kazi mnafanya vipi ili kuweza kutoa elimu, kushirikiana na serikali katika swala zima la kupinga hii, na mnafanya vipi kazi?
Ni labda kabla hatujafika huko hatukumaliza. Hii siku huwa ina kauli mbiu kila mwaka. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kwa kizungu amesema Tobacco and Lung Health, ambayo kwa tafsiri sio rasmi ni tumbaku na afya ya mapafu.
Mapafu.
Tujue tu pia kwamba Tanzania tumbaku inasababisha vifo milioni 17,400 kwa mwaka, matumizi yake si haba. Na kwa kidunia kwa kweli vifo vinavyosababishwa na magonjwa ya mapafu ni vingi. Na labda tujue kwamba karibu 90% ya saratani ya mapafu imehusishwa moja kwa moja na matumizi ya tumbaku. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa kauli mbiu ya mwaka huu. Na wavutaji wana uwezo wa karibu mara 22 wa kupata saratani ya mapafu. Wasiovuta, wanaovutishwa, wana uwezo wa karibu 30% ya kupata saratani ya mapafu. Kwa hiyo unaweza ukaona uzito wa hiki kitu.
Ndio.
Sasa kuja kwenye swali lako, chama.
Chama cha kudhibiti
Sisi kama wenzetu wa dunia nzima, kwanza chama chetu kiko kwenye muungano wa vyama zaidi ya 500 vya dunia vinavyotoka kwenye nchi zaidi ya 100 vinavyopigana na haya, vinavyopambana kudhibiti tumbaku. Na unajua vyama visivyo vya kiserikali vina nguvu sana katika kusaidia kusukuma maendeleo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi chama chetu cha Kudhibiti tumbaku kwa kweli ilikuwa ni katika misingi hiyo ya Shirika la Afya Duniani, kwamba dunia nzima, na kazi yetu kubwa, dira yetu kwanza ni kwamba tungefurahi kuiona Tanzania bila tumbaku. Nina imani wajukuu wa wajukuu wa wajukuu zangu labda watalishuhudia hilo. Dira lazima uone mbali. Lakini Kiswahili halafu kinakuwa kigumu. Mission yetu ni kwamba ni kuwaleta wadau wote wanaopambana na hivi vita, tuwe pamoja, tuweke mikakati inayolingana. Kama unavyojua vita ya kupambana na tumbaku ni kubwa sana, kwa sababu tunapambana na makampuni ambayo yana mahela mengi sana na yanajua kuyatumia vizuri, na kidunia yanajulikana kwa kuingilia mikakati hii, kuhakikisha zinavuruga sera za nchi au hazitoki kabisa.
Kubwa kubwa.
Kwa hiyo ndio na sisi tukahakikisha kwamba tunakuwa na hiki chama chetu, tuungane kwa pamoja, tuweze kushirikiana, na tunashirikiana karibu sana na Wizara ya Afya. Waziri wa Afya ndio wa mlezi wa chama chetu. Kwa hiyo tunashirikiana na viongozi, tuna uhusiano wa karibu na azaki mbalimbali zinazohusu afya za madaktari, madaktari wa meno, waandishi wa habari, wakulima wa tumbaku tunawasaidia sana kupata mazao mbadala. Kwa hiyo baadhi pia ni wanachama wetu. Wapo wabunge waliohamasika nao wanatunga mkono. Kwa hiyo kwa kweli tuna mtandao mzuri tu.
Ndio. Sawa, umezungumzia hapo kwamba Wizara ya Afya ni moja kati ya watu ambao mnashirikiana nao sana, na umesema waziri wa wizara hiyo ni mlezi wa chama chenu. Kwa hiyo tuzungumzie sasa serikali yenyewe kwa ujumla inaunga vipi mkono harakati za chama cha kudhibiti tumbaku Tanzania?
Serikali kwa kweli sisi tuseme tuna uchungu kidogo, kwa sababu Tanzania za hiki kitu wanaguswa. Kwa hiyo tulitoa hamasa kubwa sana, serikali ikaweza kuridhia huo mkataba. Ukisharidhia huo mkataba, nchi husika inategemewa kama haina sheria madhubuti inayoendana na mkataba itengeneze, au kama ina sheria ambayo inalegalega inyoshe iendane na matakwa ya mkataba. Sasa Tanzania ina sheria ya kudhibiti matumizi ya tumbaku ya mwaka 2003 ambayo kwanza ilitungwa kabla ya mkataba ambao ulikuja 2005. Mkataba wa kimataifa ulitungwa 2005, sisi tukauridhia 2007.
Wa kimataifa 2007.
Kwa hiyo haikwenda na misingi ya mkataba, na makampuni yalikuwa kama wadau. Kwa hiyo wakahakikisha vinawekwa mianya ya kujilinda. Kwa hiyo ukitumia ile sheria kwa mfano, ni vigumu kushindana nao hata mahakamani ukawashinda, kwa sababu walihakikisha. Kwa hiyo baada ya kuridhia huo mkataba, tulikubaliana kupitia ile sheria kwamba haifai. Ukiweka viraka yani vitakuwa vingi mno. Kwa hiyo itungwe sheria mpya inayoendana na mkataba. Sasa tangu 2007 tumekuwa tunapambana. Kila ukifikiri umefika pale, unarudi nyuma.
Sheria
Kila ukifikiri umefika. Na labda niseme kwa uchungu kwamba ndani ya Afrika Mashariki, hapa naongelea Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ni sisi peke yetu ambao hatuna sheria inayoendana na mkataba.
na mkataba.
Na Zanzibar wanayo, kitu ambacho sisi inabidi tuone aibu. Hata Ethiopia iliyonyanyuka juzi juzi imetengeneza sheria bora. Unajua wanasemaga kawia ufike. Ina sheria bora kuliko zote Afrika. Yaani imepiga marufuku ya kila kitu. Unaona? Sisi huo mkataba una kanuni nyingi tu, lakini za msingi ziko chache. Kwanza ni kutovuta hadharani,
Hadharani.
sehemu za nyumbani, sehemu za makazini, ambayo inasaidia kuwalinda wasiovuta na watoto. Lakini pia ukizuia mianya ya kuvuta, hata wale wavutaji unakuwa unawasaidia.
Ndio.
Labda ujue kwamba wavutaji wengi hupenda kuacha, kwa sababu wengi walianza bila kujitambua.
Wengi wanaanza wakiwa vijana, ile inaitwaje peer pressure kwa Kiswahili?
Makundilika wanasema.
Ehe, bana onja bana, we mtoto wa mama wewe. Sasa hutaki kuwa mtoto wa mama, unaonja mara ya kwanza utakohoa, utajisikia kichwa kinauma, siku ya pili, ya tatu, ya nne umezoea.
Umezoea.
Ya tano unaomba. Ya sita unatafuta hela. Ya saba kama una hela unaiba hela ya mama ya mboga, ndio ishakuwa tegemezi sasa. Sasa wakishakuwa tegemezi kutoka kule sasa, ni heri kumtoa mtu kwenye utegemezi wa bangi kuliko wa tumbaku.
Kuliko.
Una nguvu sana, mtu anakuambia ameshajaribu mara 10, mara 20, niliacha kwa mwaka nikarudi. Kwa hiyo yani ni ngumu sana. Kwa hiyo wengi ukiwazuia mianya unakuwa umewasaidia. Hiyo ni kanuni moja. Ya pili ni kupiga marufuku haya matangazo. Hiyo niliyoitaja ni kanuni namba 8. Kupiga marufuku matangazo ina nguvu sana ya kuweza kuwazuia watu wasivute.
Ndio.
Wacha hivi vya kwetu vya tumbaku inaua, tumbaku ni huko wenzetu walishatoka zamani.
Onyo uvutaji sigara.
Maonyo, mapicha ambayo wewe kama ni kijana kwa mfano, ukute paketi imejaa pafu la saratani lililooza au mdomo uliomwagika kwa saratani ya tumbaku, hebu utapata nguvu ya kununua? Kwa hiyo kwa nchi zilizotangulia, kwa mfano kama Australia, wao walianza mwaka 2012 mpaka miaka hii ya karibuni waliweza kupunguza matumizi kwa vijana kwa 40%.
Kubwa.
Ina nguvu sana, na ndio maana makampuni yanapiga vita sana hicho kitu.
Ndio.
Alafu sasa ingine hapa kwetu serikali imejitahidi kiasi. Unakumbuka yalikuwepo yale mabillboards makubwa kabisa, haya ndio maisha. Sasa yale waziri ameweza kuyateremsha, lakini ile sheria mbovu na kanuni mbovu sasa ambazo zilitungwa na makampuni wanasema inaruhusiwa kwenye sehemu ya mauzo. Kwa hiyo ukienda kwa mfano Mlimani City, Shoppers Plaza, pale ukiingia Mlimani City bidhaa nyingine si ziko huku. Ukija hapa kwenye till sigara zile unaziona. Kwa hiyo kama ulikuwa umesahau, bwana, na till yao iko pale pale.
Unakumbuka.
Kwa hiyo ukishalipa hapa umefika kwenye tumbaku na zinapendeza.
Ndio.
Kwa hiyo na ile haipashwi. Wanasema total ban, yani marufuku ya kabisa ya matangazo, promosheni na ufadhili vinazuiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi bado tunalega hapo.
Vinazuiwa. Sawa.
Ingine ni kodi. Imeonekana ukipandisha sana kodi, na Shirika la Afya Duniani lina shauri iwe 70% ya mauzo. Ukipandisha sana kodi, vijana na maskini ambao ndio walenga wakubwa wanashindwa kununua. Kwa mfano kwa wenzetu unaweza ukakuta paketi $10 mpaka $20 inaenda. Hebu kijana gani hapa na hela ya kununua hiyo? Kwa hiyo ukishafanya hivyo watumiaji wanashuka, kwa hiyo na magonjwa yanashuka, lakini mapato ya serikali yanapanda sana, kwa sababu wale walionazo ambao wana utegemezi ambao umeshindikana, hata ukifanya pakiti laki, tumbaku ni kama bangi, ni kama cocaine.
Yanapanda. Watanunua.
Unajua nasikia cocaine huku nje bei ni mbaya sana sasa hivi kwa sababu ya vita inayoendelea. Kwa hiyo unakuta mapato yanapanda, matumizi yanashuka sana na magonjwa ya tumbaku.
Yanashuka.
Makampuni yanapiga sana vita hiyo kwa sababu unawanyang'anya potential customers ambao ndio hao vijana. Kwa hiyo watakwambia ukipandisha kodi zitaingia sigara za magendo, kumbe magendo pia huitengeneza wao. Kwa hiyo nayo hiyo ina msukumo mkubwa sana wa kuweza kupunguza hiyo yale matumizi ya tumbaku na madhara yake
Na madhara yake. Na mtazamaji, huyo ni Mama Lutgard Kokulinda Kagaruki, mkurugenzi mtendaji kutoka Chama cha Kudhibiti Tumbaku nchini Tanzania. Na tukiwa tunaelekea karibia kutamatisha, tuzungumzie, tukiacha changamoto hiyo ya sheria hiyo, unaweza tukasema ni changamoto katika harakati za chama ni kubwa, yenyewe ndio kubwa, imebeba nani zote.
kubwa sana. Halafu ikibeba yote hayo tutakuwa tumemaliza
Hii kupandisha kodi, kuzuia watu kutovuta hadharani, kupinga marufuku ya matangazo.
vyote hivyo viko, yani ndio maana tunasema sheria inayoendana na matakwa ya mkataba, vyote viko mle ndani.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunalilia Waziri, waziri mkuu, mheshimiwa rais, sio kurekebisha sheria mpya.
Marekebisho ya sheria hiyo. Mpya kabisa. Vunjwe yote.
Ile ya zamani tulishaiona ni obsolete. Kwa hiyo tunahitaji sheria mpya inaendana na matakwa ya mkataba.
Ya mkataba. Sawa. Sasa tukiacha changamoto hiyo, tuzungumzie changamoto nyingine kama zipo tofauti na hiyo katika ambayo inazuia baadhi ya kazi za chama katika kudhibiti tumbaku.
Changamoto kubwa tulionayo kubwa ambayo ni ya dunia nzima ni mwingiliano wa makampuni ya tumbaku. Ni mkubwa sana. Kwa mfano, kama nilivyokuambia, wakulima wa tumbaku wanaumia. Sisi tumefanya jitihada kubwa sana kuwasaidia kupata mazao mbadala. Na kuna mikakati ya Kiafrika, ya kidunia ya kuwapa wakulima mazao mbadala wa tumbaku. Kwa sababu tumbaku kama nilivyokuambia inawaumiza. Tumbaku inatumia miti mingi sana katika kuikausha. Kwa hiyo kote kunakolimwa tumbaku ni majangwa. Kwa hiyo tunawasaidia kuwapa mazao mbadala. Wakati mnajitahidi, makampuni yanazunguka huku na huku.
Yanazunguka
Na sasa hivi ningekuwa na uwezo wa kuonyesha graph, ni Tanzania peke yake, sijui kama vichwa vya mwenda wazimu, ambayo kilimo kinapanda hivi.
cha tumbaku nashuka.
Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi ni kama hawana. Sisi, kwa hiyo makampuni hata yaliyofunga biashara Uganda na Kenya kwa kushindwa kufanya biashara yamekimbilia hapa. Sasa hivi tuna makampuni zaidi ya 10 na bidhaa zaidi ya 20 za tumbaku. Ni majanga makubwa.
Lakini pia makampuni yenyewe si yanaweza akashughulika katika kilimo bila shaka cha tumbaku.
Kilimo gani? Kujilimia wenyewe
Tutoe tu hao wakulima wa kawaida, mama zetu, bibi zetu, lakini makampuni.
hawawezi. Wanataka cheap labor. Kwa hiyo wanawatumia wale. Na tumbaku kwa mkulima ni 24/7 January December. Kwa hiyo wakulima siku zote wana njaa, wanaumwa hayo magonjwa, lakini sio hiyo tu, ni masikini sana kwa sababu makampuni yanawapaga ruzuku ya mbolea, madawa na mbegu kwa bei karibu mara mbili. Yakija kununua, kwanza yanashusha grade, alafu yanashusha bei. Kwa hiyo mkulima mara nyingi anachopata unakuta hakitoshi hata kulipa huo mkopo, wacha ile kujikimu mwenyewe. Kwa hiyo na wengine wanabaki wanadaiwa. Kwa hiyo utake usitake, msimu ujao utalima kwa sababu unadaiwa. Tunaitaga lifetime debt bondage, yani utumwa sijui wa kudumu. Kwa hiyo wakulima anakuambia tunalimia sio kutaka. Kwanza ndio zao pekee analolilima. Kwa hiyo yani ni lazima atake asitake alime.
Elimu.
Lakini wakihamasishwa wakapewa mazao, sisi kule Namtumbo tuliweza 90% kuwaondoa huko. Lakini makampuni yamerudi huko, yanahakikisha kwamba kilimo kirudi kwa njia yoyote ile.
Kirudi.
Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali yani ijaribu yani kuyaona hayo yote kwa kweli,
Sana sana wasisitize kwenye nani mbadala.
mazao mbadala na masoko, kwa sababu Kenya, Uganda wenzetu wameweza. Ukienda Uganda sasa hivi kwa ofisi ya serikali kuulizia takwimu za tumbaku, wanakuambia nenda kwenye makampuni. Sisi hatuna.
Mama Lutgard, kwa kumalizia, muda wetu si rafiki, kama kuna kitu chochote sikukuuliza ungependa kukizungumzia, karibu kwa takriban dakika moja.
Mimi ninalia na sheria.
Ndio.
Kilio chetu sisi ni sheria. Tunaomba sheria kwa sababu Tanzania kwanza tunatia aibu. Siku hizi hata mimi mikutano ya nje naona aibu kwenda, sitaki kabisa. Kwa sababu Tanzania imeshakuwa kama blacklisted. Tobacco industry interference Tanzania. Sheria hakuna, yani tunawaomba kwa kweli tujiunge na wenzetu. Hatuishi kwenye kisiwa. Huwezi kujitenga. Lakini pia kilimo cha tumbaku kinapungua dunia nzima. Mwisho wa siku wakulima wetu watakosa mahali pa kuuza tumbaku yao. Hatima yao ni nini? Kwa hiyo mazao mbadala ndio jibu. Lakini tuwalinde vijana. Sasa hivi ukienda kwenye ma night clubs, kwenye nini, wanavuta vijana kama vichaa. Na hapo ni saratani miaka 10, 15 ijayo, Ocean Road, Muhimbili kwa Jakaya Kikwete hapatatosha.
Napata tosha.
Tunaomba viongozi wetu walione hilo.
Nikushukuru sana Mama Lutgard kwa kulinda, kwa kufika na kujadiliana nasi kuhusu harakati za kudhibiti matumizi ya tumbaku Tanzania, lakini pia na dunia kwa ujumla. Umesema mnashirikiana na WHO, shirika la afya duniani, na wadau wengine na nyinyi pia.
Na vyama vingi.
Kwa hiyo Bila shaka harakati zitaendelea na siku moja serikali inaweza ikaweka sheria mpya ikaiacha ile ya mwaka 2003.
Nina imani kabla sijafa, nina imani sheria itatoka.
Asante sana. Na mtazamaji, ni mgeni wetu huyo Mama Lutgard Kokulinda Kagaruki, mkurugenzi mtendaji kutoka Chama cha Kudhibiti Tumbaku Tanzania, tukijadiliana naye hapa mambo kadha wa kadha.
Nakushukuru sana.
Umeweza kumsikia japo hakuwa na mengi, lakini muda si rafiki. Siku nyingine tukipata wakati na wasa, basi tunaweza tukamwalika tena ili aweze kutupa mambo mengi zaidi. Mpaka kufikia hapo, kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi hakina la ziada. Nikushukuru wewe kwa kuwa nasi, lakini nikukumbushe hapo awali ulikuwa naye Latifa Saidi katika kipengele cha Yasemavyo Magazeti. Jina langu ni Hamisi Christopher, nikutakie utazamaji mwema kabisa na uwe na siku njema. Kwa heri.